Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. Lakini kumbuka, kama ni mtumiaji wa Vodacom basi una nafasi kubwa zaidi ya kuwa milionea kwa kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi unaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Kila wiki ndani ya wiki 10 wakala ya M-Pesa atajishindia milioni 1. Kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi pointi 1 ya draw za kila wiki. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Bwana, msanii Harmonize huenda akafunga ndoa hivi karibuni na mpenzi wake Sarah. Katika kile kinachoonyesha wawili hao wamedhamiria kwa pamoja kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Sarah, aliposti hii video akivishwa pete ya uchumba and then pete ya ndoa, kisha kwenye caption akaposti makopa, kisha akammention Harmonize. Bwana, sasa utata unakuja ni ndoa gani ambayo watafunga? Cause wengi tunafahamu Harmonize ni Muislamu na Sarah ni Mkristo, au itakuwa ni ndoa ya kiserikali? Mimi na wewe tufahamu, tuendelee kusubiria tuone ndoa hii ya Harmonize na mwanadada wa kizungu Sarah, au vipi? Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.